Mwambino, inawezekana kwenye swala la mafuta kweli nimeongea uongo.
Yes, karibu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa White TV. Mimi naitwa New kutokea hapa hapa White TV.
Swala la mafuta, siri ya mafuta unaijua wewe na Mungu wako.
Ya bwana, moja story ambayo tumeamua tuje nayo siku ya leo ni story ambayo inamhusu Mwijaku. Kama unavyokuwa unamjua Mwijaku ni mtu wa trending, mtu wa kiki, mtu mwongeaji. Kashamaliza zile level za uchawa, kuachana kutangaza Clouds, Clown, ila pia ni mtu ambaye amekuwa ambassador wa makampuni tofauti tofauti. Nikizungumzia makampuni tofauti tofauti namaanisha na yapo makampuni ambayo anasimama kwa niaba yake.
Inawezekana kwenye swala la mafuta kweli nimeongea uongo. Swala la mafuta, siri ya mafuta unaijua wewe na Mungu wako.
Moja ya kampuni kubwa ambayo inafanya poa sana hapa Tanzania na Afrika kwa ujumla ni kampuni inaitwa
Yaani mimi siwezi kuthibitisha kikweli kama
Yaliyofanyika kule wenyewe ndo wanajua.
Silent Ocean.
yalofanyika ndani ya chumba cha P Diddy
You know?
Chumbani hawajaenda.
Silent Ocean ni kampuni ambayo imekuwa ikiwachukua baadhi ya wabongo kutoka hapa Tanzania na kuwapeleka China, Marekani, Ufaransa, nchi tofauti tofauti ambazo ziko vizuri sana kwenye kutengeneza product na kuziingiza Tanzania.
hatujui ndani ya jumba, ndani ya nyumba, yalofanyika ndani ya nyumba ya P Diddy unajua wewe na Mola wako.
Hiyo ndo kazi ya Silent Ocean. Ila moja story ambayo imekuwa ikitrend sana ni story inayomhusu P Diddy. Kama unavyokumbuka P Diddy amekuwa P Diddy, akapinduliwa kwa P Diddy na P Diddy akazidi kuwa P Diddy.
Inawezekana kwenye swala la mafuta kweli nimeongea uongo.
Right now tunavyozungumza P Diddy yuko gerezani.
Swala la mafuta, siri ya mafuta unaijua wewe na Mungu wako.
Na kama unakumbuka siku mbili tatu hivi Mwijaku ni mtu ambaye
Yaani mimi siwezi kuthibitisha kikweli kama
Yaliyofanyika kule wenyewe ndo wanajua.
aliweza kumshambulia Gwambino.
yalofanyika ndani ya chumba cha P Diddy
Nikizungumza Gwambino namuita Diamond.
Chumbani hawajaenda.
hatujui
Walisema hawajaenda.
Aliweza kumshambulia Diamond kama unakumbuka kwenye sakata kwamba Diamond ashatia kamba kwa P Diddy, ashatia mguu kwa P Diddy.
ndani ya jumba, ndani ya nyumba, yalofanyika ndani ya nyumba ya P Diddy unajua wewe na Mola wako. Inawezekana kwenye swala la mafuta kweli nimeongea uongo.
Kwa akawa na sebenza sebenza azungumza maneno tofauti tofauti kwamba tuenda na yeye tayari yuko kwenye ile list ya P Diddy.
Swala la mafuta, siri ya mafuta unaijua wewe na Mungu wako.
Kama unavyokumbuka kwamba alokanyaga kwa P Diddy hajatoka salama. Naamini ni kitu ambacho kiliweza kwenda viral sana. Watu wakawa wanajiuliza kwa nini watu wanamshambulia Diamond, japo mpaka sasa hivi tumeona Diamond ameweza kukaa kimya, hajataka kuongea zaidi, na ukizingatia amepata msiba. Toka sakata Diamond lilivyoendelea, maneno mengi yamezidi kuzungumzwa, ila hajawahi kutoka mtandaoni na kujibu hata siku moja. Mwijaku ameenda viral. Mwijaku ni mtu wa utani, no?
Mwambino, inawezekana kwenye swala la mafuta kweli nimeongea uongo.
Leo anaweza akazungumza hivi, leo akamponda hivi, leo yuko na hivi.
Swala la mafuta, siri ya mafuta unaijua wewe na Mungu wako.
Yaani kama sigara kali, sigara nyota, anawasha huku, unawasha huku, unawasha huku. Bwana, baada ya kutoka Marekani, moja ya interview inayosambaa sasa hivi mtandaoni ni Mwijaku ameamua kushuka chini na kuomba radhi Diamond kuhusu kupakwa mafuta. I'm sorry kutumia neno hilo, ila nimeamua niende direct kwamba ameamua kwenda live na kuwaita waandishi wa habari kuomba ile radhi kumtaka Diamond msamaha kwa kutokana na kumzungumzia kwamba ni mtu ambaye ashakutana na P Diddy, na P Diddy ni mtu ambaye amezungumziwa kwa mambo mabaya zaidi na zaidi. Ni kidogo kitu ambacho kimeweza kwenda viral. Kwa nini Mwijaku ashaongeaga mengi, ila kwa nini ili kaamua kujishusha chini na kumpigia magoti Diamond kumwomba msamaha? Ni moja story ambayo inazidi kutrend mpaka sasa hivi. Kama unakumbuka alimshambulia sana, leo kaibuka kumwomba msamaha. Wangapi wamemzungumzia Diamond? Je, tutegemee wote watamwomba msamaha? Mimi na wewe hatujuani. Endelea kufuatilia White TV. Mimi naitwa New kutoka hapa hapa, na hii ni story ya Mwijaku kumwomba msamaha Diamond kuhusu P Diddy.
Mwambino, inawezekana kwenye swala la mafuta kweli nimeongea uongo. Swala la mafuta, siri ya mafuta unaijua wewe na Mungu wako.
Thank you.